HaleluyaTv, changing the world from pain to praise. Nakusalimu.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu ni mkuu sana, unaye Baba ni muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kati giza, Yesu mwanga wangu. Kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu.
Yesu
Katika njaa, Yesu mkate wa uzima.
Jua shida zako,
Jua shida zako zitatua
mimi Bwana bila yeye, bila yeye, bila yeye, bila yeye, aliingia
bila Yesu. Aliingia rohoni mwangu
Bwana wewe, Bwana wewe, kaniambia,
kaniambia, ewe mwanangu,
usilie, ninajua shida zako,
jua shida zako mimi nitazitatua.
mimi Bwana bila yeye, bila yeye, bila yeye,
Bila Yesu ni mtu, bila Yesu mtu.
Bwana aliingia
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwana, usilie,
Bwana kaniambia usilie, ninajua shida zako, mimi Bwana
jua shida zako nitazitatua.
bila yeye,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
bila yeye, bila yeye,
Inua mikono yako,
e Bwana.
inua mikono yako. Baba, asante Mungu. Bila wewe sisi si kitu Bwana. Bila wewe Bwana ni bure kabisa. Mungu tunakushukuru. Asante Bwana. Hata somo hili Baba likaguse wengi. Kafungue wote waliofungwa. Komboa nafsi zilizotekwa. Komboa wale walioibiwa na kufungwa kwenye magereza. Wala hapana asema irudisha. Mungu mwenye nguvu, takatifu, mwaminifu, kwa jina lako Yesu Kristo, katika jina la Yesu, amen. Chukua Biblia yako, kaa kwenye kiti chako, chukua Biblia yako.
Take your Bible. Take your seat and take your Bible. Lift up your Bible.
Sema naipenda Biblia kwa kuwa inayo maneno ya uzima, na kila ahadi ya baraka iliyoko katika kitabu hiki itatimia juu yangu katika jina la Yesu Kristo.
Say, I love the Bible, for it has the words of life. And every blessing that is in this book shall be upon my life. In the name of Jesus Christ.
Sema, e Bwana
Say, oh Lord Jesus, Holy Spirit, teach me in your name, Lord Jesus.
Roho Mtakatifu, nifundishe katika jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.
Put your hands together for Jesus.
Naendelea katika ukingo kabisa wa moja kwa moja wa somo langu
I'm about to finish in our subject
ambalo nimeanza nalo wiki iliyopita.
that I started with it in the last week.
Wiki iliyopita watu wengi
Last week, a lot of people,
walibarikiwa sana, hasa nilipokuwa nikiuliza maswali kati ya tofauti ya nafsi,
especially when I was asking the question in the difference between the soul, the body, and the spirit.
mwili na roho. Na wengi walikuwa yamkini wanafahamu,
And a lot of them knew that,
lakini inawezekana walikuwa wafahamu katika ukubwa huo.
but might be in that greatness.
Sasa leo
Now today,
naenda hatua ya mwisho kwa leo,
I'm going to finalize,
ingawa inaweza isiwe hatua ya mwisho ya somo hili.
though it might not be the final point.
Wiki iliyopita,
Last week,
nirudi tu kidogo kwa faida ya wale waliokuwa wapo.
that I should go back for those who are not there,
Niliongelea kwa habari ya nafsi
I spoke of the soul and the spirit.
na habari ya roho. Watu wengi sana
A lot of people,
walikuwa wanaweza kutofautisha mwili
they knew to differentiate the body
na roho, lakini nafsi na roho
and the spirit, but the soul and the spirit, they didn't know how to differentiate them.
walikuwa wanashindwa kuitofautisha vizuri. Lakini naamini baada ya somo la Jumapili
But I believe after this subject of this Sunday, you have understood very well.
umeelewa vizuri, na kile ulichokielewa, nitakapokuwa nikishughulikia matatizo hayo
And that's what you understood. After I deal with your problems,
lazima utaenda kupokea
you must receive in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nilisema hivi,
I say that
roho
the spirit
inakaa ndani ya nafsi
lives inside the soul,
na nafsi
and the soul lives inside the body.
inakaa ndani ya mwili. Na nikasema nafsi na roho
And I said also the spirit and the soul
ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha.
are things that you can't separate them.
Ni kama rangi
It's like two colors,
ya njano na bluu ambayo inatengeneza kijani.
like yellow and blue, that makes up green.
Nikasema kuitoa njano kwenye kijani
I said that to remove yellow from blue, it's very hard.
ni ngumu, japokuwa
Though
vyote ni rangi zinazojitegemea.
both of them depend on each other.
Na nikasema nafsi na roho,
And I said that the soul and the spirit, everything depends on itself.
kila kitu kinajitegemea, lakini
But they are together in touch.
vimeshikananishwa sana na Mungu kiwango kwamba huwezi kuvitenganisha, japokuwa ni vitu viwili tofauti.
They are very in touch by God. Into the essence that you can never separate them, though there are two things that are different.
Na nikasema nafsi na roho vinatengeneza kitu kinaitwa utu wa ndani,
And I say that the spirit and the soul, they make up the inner personality.
ambao ndo mtu halisi
That is the original person.
na ambao ndio kuzimu
And that is the dark world, and the dark world
na ufalme wa giza unawatesa watu wengi.
that keeps people into suffering.
Adui hapambani na mwili wako.
The enemy will never fight with your body.
Adui hapambani kuharibu mwili wako.
The enemy will never fight to destroy your body.
Adui anapambana kuharibu utu wako wa ndani,
The enemy will destroy your inner personality.
akiamini kabisa.
If they believe that that is how it is.
Na ndivyo ilivyo. Akishaharibu utu wako wa ndani,
If they destroy your inner personality, then they have succeeded to destroy your outside personality.
amefanikiwa kuharibu utu wako wa nje. Siku ya leo nimekuja kukamilisha na kuhitimisha
Today, I have come to finalize it and to finish up this subject that you, and your inner soul will be saved and it will be free in the name of Jesus.
somo hili, na utu wako wa ndani utakombolewa na kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Tuliona kwa habari ya yule baba aliyekuwa amepooza.
We saw
Kilichokuwa kinaumwa ni utu wake wa ndani.
the thing that was sick in that man was the outside personality.
Baada ya kukaa hapa,
After staying here,
akawa anapewa neno la Mungu,
and he got the word of God, and he was taught.
anafundishwa, anaombewa.
When we prayed for him,
Leo ni mzima
today he's very whole,
na utu wake wa nje umerejea kwa uzuri kabisa.
and his outside personality has been regained.
Lakini ungemwangalia wiki iliyopita,
But if you have saw him in the last week, even in the outside personality, you'll know that this person is sick.
hata kwa upande wa nje, unamwona huyu mtu ni mdhaifu na mgonjwa. Watu wengi wanashughulikia
A lot of people deal
mambo yao kwa jinsi ya mwili,
with your outside personality.
wanasahau kushughulikia
They forget to deal with the inner personality.
mambo yao kwa jinsi ya rohoni. Nilisema hivi pia,
I say that also.
tumegawanyika katika sehemu kuu mbili,
We are divided into two main parts:
utu wa nje
the outside personality and the inner personality.
na utu wa ndani. Na nikasema utu wa nje
And I said the outside personality
unafanya matakwa yote ya dunia.
does everything that the world desires.
Unaweza kula,
You can eat, you can dress, you can touch something, you can speak, you can drive, you can do everything that is in your body form.
kuvaa, kushika, kuongea, kuendesha gari na kufanya vitu vya mwilini. Lakini utu wa ndani
But your inner personality has caught up everything.
ndio umeshikilia hivi vitu vyote. Leo sasa
Today,
nipige hatua.
I make a step.
Sasa nini maana ya uhuru wa nafsi?
Now, what is the freedom of your soul?
Nafsi ndo mtu mwenyewe
The soul is the person himself.
na ndio imebeba taarifa zote za Mungu
And that is what carries everything that is about God,
alizomuumbia mtu ndani yake.
that God created inside a man.
Kwa mfano wa Mungu
For by the example of God,
kuna upendo,
there is love,
kuna utu wema,
there is good personality,
kuna fadhili,
there is humanity.
kuna ibada. Hivi vyote ni vitu vya kiungu ambavyo Mungu ameviumba na kuviweka ndani ya nafsi ya mtu.
All these things are things that God kept inside the personality of a person.
Lakini vipo kinyume chake
But there are things that are against them,
ambao ni ukatili, magomvi, ulevi na vitu vyote viovu.
that are alcoholism and everything that is against God.
Hivi sasa na vyenyewe vile vile vinapatikana ndani ya nafsi,
These things are also things that are found inside the soul, but in the side that is not of God.
lakini kwa upande wasio wa Mungu. Ndio maana nafsi yako, Biblia inasema ukishibisha mema
That is why your soul, the Bible says, if you give it good, the goods, it's very hard to be into war with the dark world.
ni ngumu kupata mashambulizi. Ukisoma kitabu cha Wagalatia
If you read the book of Galatians,
sura ya 5,
chapter 5,
sura ya 5 Wagalatia mstari wa 22, soma. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, tuweze kusoma wote. Sura ya 5 mstari wa 22.
Sura ya 5 mstari wa 22 unanena, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Ndiyo. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Umeona? Nini? Tunda la Roho.
the fruit of the Spirit.
Ukisoma kule juu
If you read in the back verses in verse 18,
mstari wa 18, angalia.
Nasema, lakini mkiongozwa na Roho hammo chini ya sheria.
Ndiyo. Ndiyo. Ukiongozwa na Roho hauko chini ya sheria.
if you're led by the Spirit, you are not under the law.
Sheria zipi?
The law, which laws?
Sheria zipi?
What laws?
Sheria zote za ulimwengu,
All the laws of the world.
zikiwepo sheria za kiutawala,
If laws,
sheria za matabibu,
the laws of the doctors, the laws of the family,
sheria za familia. Ukiongozwa na Roho utakuwa kinyume na sheria,
if you're led by the Spirit, you will be against the law.
hautatawaliwa na sheria.
You won't be above the law.
Okay, let's say kwa mfano,
Example,
sheria ya mtu mwenye sukari,
the law of the person who has diabetes.
haruhusiwi kula vitu vya sukari, au si kweli?
They're not supposed to eat things with sugar. Is it true?
Akipata kidonda hakiponi haraka, kweli si kweli?
If they get a wound, it won't be healed very fast.
Kuna sheria
There's a law
zinazomfanya
that make the person that they should be safe.
awe salama. Kwa anaishi kwa sheria za kitabibu.
Therefore, they live by the law of the doctors.
Mtu mwenye pressure,
A person with pressure,
mwambie punguza mafuta, punguza hiki, punguza hiki.
they won't eat fats and they reduce eating everything.
Sasa Biblia inasema hivi,
Now, the Bible says that
wale waongozwao na Roho
those who are led by the Spirit,
wale waongozwao na Roho
those led by the Spirit, they will not, they will be above the law.
watakuwa juu ya sheria. Sisemi juu ya sheria za kiserikali, usinikoti vibaya.
I say not above the governmental laws.
Hawapo chini ya sheria.
They are not under the law.
Maana yake anayeongozwa na Roho,
That meaning that those who are led by the Spirit,
magonjwa
all the diseases
anaangalia rohoni, anagundua hapa ni roho hii, ikipigwa power inachomoka.
will look at the Spirit. They know that this is the Spirit. If you pray for them, they go out.
Lakini nikirudi
But coming back
kwenye tunda la Roho,
to the Spirit, the fruit of the Spirit, my dear friends,
ndugu zangu, hata kama
even if
ukiwa sio mtu wa kuomba sana,
you're not a person of prayers,
ingawa haiwezekani ukamaintain haya,
though it cannot be so, but you can maintain these things,
lakini ukaweza kuyamaintain haya, utaishi kwa furaha sana kwenye hii dunia.
you will live a very happy life in this world.
Narudia tena, sio rahisi
I repeat, it's not easy if you are not born again, if you don't have the Holy Spirit, you can protect those things.
kama hujaokoka, kama huna Roho Mtakatifu, ukaweza kuyalinda hayo. Lakini
But if you can
ukiweza kuwa na tunda la Roho.
have the fruit of the Spirit,
Tunda la Roho ni nini?
what is the fruit of the Spirit?
Na Roho ni nini?
And what is the Spirit?
Kwa mujibu wa somo langu, Roho ni pumzi ya uhai.
According to my subject, the Spirit is the breath of life.
Sasa nini kinalisha ile roho?
Now, what feeds up the Spirit?
Nini kinastawisha ile roho?
What makes the Spirit to grow?
Roho ipe matunda yapi?
What fruit should we give it so that it can be powerful, so that it
Ili iendelee kuwa na nguvu, ili iendelee kustawi, ili iendelee pumzi ya uhai kustahimili na nafsi yako ipate kuwa hai.
can grow and have the breath of life, and your soul should be alive?
Maana pumzi ya uhai ikiwa ndani ya nafsi sio hai, nafsi inakuwa hai.
Because the breath of life, if it's in the soul that is dead, then this soul becomes alive.
Na hiyo pumzi ya uhai ndiyo roho.
And that breath of life is the spirit.
Sasa matunda yake ili roho istawi:
Now it's fruits, so that it can grow.
furaha, upendo,
It's happiness, love,
upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, kuwafadhili watu, uaminifu, upole, kiasi.
love, happiness, peace, humbleness, humanity, faithfulness, gentleness, and self-control.
Anasema juu ya mambo hayo, juu ya mambo hayo yote, juu ya mambo hayo yote, kama hayo hakuna sheria.
Above all those things, that there are no laws.
Maana yake hakuna mateso, hakuna mashtaka ya shetani, hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna mapepo.
They say there are no sufferings. There are no any devil sufferings. There are no diseases. There are no sufferings. There are no demons.
Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema ametupwa chini mshtaki wetu.
Why? Because the word says they are casted down all those who.
Maana yake kuna sheria alionayo shetani anatushtaki. Anasema na hati ya mashtaka iko mbele yetu. Ukiweza kuwa na upendo automatically tu,
If you have love, automatically you'll be happy.
hata wakikukwaza unapenda. Ukiweza kuwa na upendo automatically,
If you'll be able to have love, even if a person will make you mad,
hata mtu akikuuzi dakika moja, oh I love you so much my friend.
1 minute you just say, I love you, my friend.
Ukiweza
If you'll be able
kuwapenda mpaka maadui zako,
to love even your enemies,
wakati unapita unawasikia wanasema
while you're going walking, you hear them saying, this person will be fired.
huyu anaharibikiwa sasa hivi anafukuzwa kazi. Ukiweza kuwapenda wale waliokutesa,
If you'll be able to love those who make you suffer, you won't be under the law.
hauko chini ya sheria. Let's say yule baba ambaye sasa hivi amekula suti yake, hivi wale waliomtesa mwaka na zaidi,
Those who made that man suffer.
na uone Mungu alivyo ajabu,
And to see that God is very great.
akifungua anafungua jumla.
If they set you free, he makes you free indeed.
Watu wengi sana tunashindwa kupata ukombozi wa jumla
A lot of people, we are not able to be set free
kwa sababu tunachagua mambo ya kutii
because we choose the things to abide to them and things to do.
na mambo ya kufanya. Ibada gani Omega? Ukombozi wa nafsi, uhuru wa nafsi. Nini? Ukombozi wa familia. Hii twende nibebe na familia yangu. Kuna nini leo Omega? Omega leo nabii hajatangaza somo. Leo itakuwa ibada sio fire fire leo. Watu wengi kwa sababu ya mambo kama hayo
A lot of people, because of those things,
wanashindwa kupata ukombozi wa jumla wa nafsi zao.
they are not able to be redeemed in fully in their soul.
Wa nafsi zao.
In their souls.
Ile baba Jumapili niwaambia kaa hapa kambi.
That man in the last Sunday, I told him to stay here with me.
Jumatatu alivyokuja niwaambia kaa hapa.
I told him to come and stay with me on Monday.
Kila aliyekuwepo hapa alishangaa, hata mimi mwenyewe Jumanne.
Everyone who was here was surprised. Even I was surprised.
Jumanne ndio ilinyesha mvua kubwa sana.
And that day it rained heavily.
Yule baba alilala kwa Jumatatu.
That man slept on Monday.
Kwanza Jumatatu nilimwombea sana
On Monday, I prayed for him very much after the evening service.
baada ya ibada ya jioni. Lakini kuamkia Jumanne huyu baba alisikia maumivu
But on Tuesday, that man felt very painful.
na akashangaa viungo vyake vinafanya kazi vyote.
And he was surprised that every organ of his were working.
Kila kiungo cha mwili wake kilianza kufanya kazi.
Every organ in his body started working.
Toka mwaka 2018 mke alimkimbia.
Since in 2018, his wife ran away.
Iliniuma sana, ikaniumiza.
He got hurt very much. And it made me hurt also.
Kwa mwanaume yeyote lazima imuumize.
To any man, he must get hurt very much.
Baba alipopata shida,
That man, after suffering,
ile shida ya stroke ikapiga mpaka sehemu za siri.
that problem made him suffer till in his organs.
Kwa hiyo ikawa hamna chochote kinachofanya kazi.
That means nothing worked to his body.
Mama akaanza njia mbio.
Then the wife ran away.
Sitaki kuongelea sana mke wako maana upendo una nguvu.
I don't want to talk about his wife because love is very powerful.
Siwezi kusema chochote, oh huyu alikuwa tu mpenda nyama ula, mpenda roho, ukipenda roho ula nyama mbichi. Unaweza ukasema chochote hapa wakapatana. Akamwambia nabii alikuwa anatuchonganisha. Sipo. Lakini mama akakimbia, mkewe akakimbia, badala ya kukaa amhudumie mume wake.
But the wife ran away, but after staying and help his husband.
Sio lugha nzuri, lakini nadhani huyu mama sijui alikuwa anaishi kwa sababu ya hicho kiungo kilichopata shida.
It's not a good language, but
Sasa
I don't think if the wife was living because of the organs that got the problems.
kwa nini apate shida huyu baba,
Because why should this man suffer?
viungo vyake vishindwe kufanya kazi kwa haraka haraka?
His organs couldn't work.
Kwa nini akimbie?
In the actual sense, why should the wife run away?
Lazima ujiulize, mke uliyemuoa na mume uliolewa naye yupo kwenye ndoa hiyo kwa sababu gani?
You must ask yourself that the wife that you got married to and the husband that you got married to, why is he or she in that marriage?
Wengine inawezekana wapo kwa ajili ya viungo vyako,
Some of them you might think that they are there because of some organs.
na wengine inawezekana wapo kwa ajili ya fedha yako.
Some of them you may think they're there because of your money.
Siku ukifilisika au hauna kazi, na ndoa imevunjikia hapo hapo.
The day that you get bankrupt or you don't have a job, and the marriage will be destroyed in that day.
Lakini sasa Mungu si mwanadamu,
But then God is not a human being
kamwelekeza njia akafika Omega.
that you should lead him to come into Omega.
Jumatatu kuamkia Jumanne anaamka, viungo vyote vinafanya kazi, sehemu zake za siri zote zinafanya kazi, hajaombewa.
On Monday coming to Tuesday, he wakes up and every organ of his is working. All his genitals are working. He was not, we didn't pray for him.
Unajua, ukimficha shetani wakati yeye akiwa anakutesa akufichi,
If you hide the devil while he is making you suffer and he doesn't hide you from anything, you praise the devil.
unampa shetani utukufu. Kuna watu wanaweza akasema, nabii, kwa nini anaongea hiki kitu? Ndiyo, kwa sababu si mimi niliyetenda wala sikamuombea, lakini kwa usiku huo huo yamkini Mungu aliagiza malaika wanaokaa kanisani siku zote wakamfungua huyo baba kuanzia kupooza upande wote wa kulia, wakafungua na wanaume wake. Sasa swali langu, huyu mama atarudi?
Now my question is, will this wife come back?
Na akirudi atapokelewa?
And if she comes back, will the husband receive him?
Hilo sio la kwangu.
Will receive her?
Nafsi ilipopona, nafsi ilipokombolewa, nafsi ilipopata uhuru, kila kiungo cha mwili wake kikapata uhuru.
When the soul was healed, when the soul was redeemed, when the soul was free, every organ in that body was free.
Na mimi nataka nikwambie hivi, leo unapoenda kukamilisha na kuhitimisha somo la uhuru wa nafsi, nafsi yako ipokee uhuru na viungo vyako vyote vya mwili vipokee uhuru, kuanzia kwenye DNA yako, kwenye damu, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye miguu, kwenye nyonga, kwenye figo, mahali popote, kila kiungo cha mwili wako kipokee uhuru kwa jina la Yesu Kristo.
And I want to tell you that when I'm going to finish up and to finalize this subject, your soul will be set free, and all your organs of your body will be free. From your DNA, from your blood, from your bones, from your veins, from your lungs, from every part of your body, every part of your body, every organ in your body should be set free in the name of Jesus.
Sema dabo dabo.
Say double, double.
Hata huyu baba ungemuuliza asingekwambia hilo tatizo lake. Nimepooza. Sema dabo dabo.
Say double, double.
Acha Mungu ashughulike na matatizo ambayo huwezi kuwaeleza watu.
Let the Lord deal with your problems today that you can't tell to the people.
Matatizo yako ya sirini, na ruhusu malaika usiku wa leo washughulike na matatizo ya sirini.
Your problems in secret. I release the angels today should deal with the secret problems of yours.
Sio kila kitu unaweza kuniambia.
Not everything you can tell me.
Unaniangalia, ni kweli. Sio kila kitu unaweza kunielezea.
You can't tell me everything.
Kuna mengine huwezi kuniambia, lakini Yesu Kristo anayajua.
There are things that you can't tell me. But the Lord Jesus knows them all.
Ndio maana wale waimbaji, wakati naanza somo langu nimetaka huo wimbo.
That's why when I started teaching, I wanted those singers to say this, to sing the song.
Nasema wewe unajua shida zangu, utazitatua.
That he knows your problems and he will set you.
Usilielie, yupo Yesu atatatua shida yako.
That is the Lord Jesus who will deal with your problems.
Narudia tena, usilielie, yupo Yesu anajua na atatatua shida yako.
I repeat again, do not cry. There is the Lord Jesus who will set you free.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ukiweza
Then if you can be able
kulisha moyo wako, roho yako, furaha,
to feed your heart, your spirit, happiness,
upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, uadilifu,
love, kindness, forbearance, faithfulness, and self-control,
nakwambia hivi, hautasikia magonjwa.
I tell you that you will never hear disease.
Hata ukikwazwa,
Even if a person will make you hurt,
ukiumizwa,
If you get heartbroken, after a short time, you just feel happy again.
baada ya muda unasikia furaha tena. Dakika chache unacheka.
Some minutes later, you will laugh.
Yes, sikilizeni tu somo tunafundishwa.
Just listen to the subjects.
Lakini uhalisia wake sio rahisi.
But this is the reality that is not easy.
Mtu tu kutokea huko pu. Halafu kashafika pale anambia, oh, asante. Sio rahisi.
It's not easy.
Ndio maana watu katika kitu kilichowashinda
That's why a lot of people, the things that they can't deal with
ni kusamehe na kuachilia.
is to forgive and to let go.
Samehe.
Just forgive.
Ongea basi, nini umekuwa bubu?
Just speak. You're not dumb.
Hujui kuongea? Nafsi huku inateseka.
Your soul will be suffering.
Mungu aiponye nafsi yako kwa jina la Yesu.
May the Lord heal your soul.
Mungu aisaidie nafsi yako kwa jina la Yesu.
May the Lord help your soul in the name of Jesus.
Ndio maana Biblia inasema hivi:
That's why the Bible says that
linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo,
protect your heart more than anything that you protect.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Because there is where your...
Kwa nini kulinda moyo wako?
Why should you protect your heart?
Na ndiko zitokako chemichemi za uzima.
And there comes the life into you.
Nimekuambia moyo, roho ni pumzi ya uhai.
I said your heart, your spirit is the breath of life.
Sasa ukisumbua sumbua, ukisumbua sumbua, inaweza ikapata katundu kadogo kapanja, alafu ikaanza kuwa inatoka polepole.
Now, if you make it suffer and take it nowhere, it can be destroyed a bit, and it can be destroyed in a slow way.
Hii tairi inaisha upepo polepole.
Then it will be deformed in a slow way.
Unatembea ghafla unakwambia baba, gari lako tairi limeshalala. Unapokuja tena kwa Rolinga na jaza.
If you come back to church, then I heal it again.
Unaishi wiki.
Then you live again.
Matatizo, makwazo, maumivu
Your problems, all your pain,
ni visindano, ni vimisumari vinatoa pumzi, vinapunguza upepo kwenye tairi.
all these are needles that takes the breath out.
Neno la Mungu ni pampu inayopampu tena na kujaza upepo na kujaza uhai kwenye nafsi yako.
The word of God is the pump that gives breath, that gives breath to your soul.
Na maana huwa nashangaa sana watu wasiokuja kuchukua neno la Mungu.
That's why I'm very surprised that people don't take the word of God.
Wiki nzima utaishi na tairi na slow puncher.
The whole week you won't leave.
Wiki nzima utaenda naye tairi yenye slow puncher. Tairi yenye slow puncher.
It's like you're living with a tire with a slow punch.
Lazima kila baada ya muda upite, nipimie upepo. Nipimie upepo hapo. Pima kidogo, umekaje? Hapa 35, niongeze 40, ndio. Ongeza 40. Ya nyuma ina ngapi? 26. Ah, hiyo inapungua sana, ongeza. Ndio moyo, machangamoto, matatizo, makwazo, madeni, usumbufu, vyote hivyo inaitwa vitu vinavyotoa pancha. Ukija kanisani ukasikia neno la Mungu, tunaanza kujaza pole pole.
If you come to church and hear the word of God, then we are giving breath to you and the life in you.
Tairi imejaa ina 40, unatembea wiki nzima. Leo nafsi yako ipokee uzima kwa jina la Yesu.
Today, your soul should receive
Amen.
Nafsi yako ipokee uzima kwa jina la
life in the
I
Yesu.
your soul should receive
receive in Jesus.
Nafsi yako ipokee uzima kwa jina la Yesu.
life in the name of your soul should receive life in the name of Jesus.
Napokea kwa jina la Yesu.
Muulize jirani yako, una slow puncher?
Ask your neighbor, do you have a slow puncher?
Muulize jirani yako, hata asiposema anajua wiki nzima.
Ask your neighbor, even if they won't say, they know the whole week.
Muulize jirani yako, una slow puncher?
Ask your neighbor, do you have a slow puncher?
Anasemaje?
What do they say?
Anayo, ana muongo huyo, anayo. Hakuna asiyekuwa na slow puncher hapa nyie.
There's no person who has a slow puncher.
Kwa nini? Kwa sababu una vitu moyoni.
Why? Because you have things in your heart.
Wengine asubuhi hamjaja kanisani mmeshakwazwa.
Others do, they come to church while they're already hurt.
Wengine humu humu ndani wakati mnapangwa umeshakwazika.
Others, when they just sit in church, they're already hurt.
Ulitamani kukaa pale ukatolewa. Hapo ulipokaa una mahasira.
You wanted to sit somewhere, but then they take you out of that place.
Kwa nini mmenihamisha kiti changu?
Then you start asking yourself, why did you take me out of that place?
Tayari hiyo slow puncher kwenye ibada.
It's already that you're hurt.
Mwambie jirani, acha kuficha.
Tell your neighbor, do not hide anything.
Unahitaji kujazwa upepo wewe.
You need to be given breath.
Haleluya. Haleluya. Matatizo, changamoto, makwazo, maisha magumu, misukosuko,
The problems, all the hard life, all the problems and sufferings,
hayo yote yanasababisha slow puncture.
those are everything that causes the slow puncher.
Neno la Mungu,
The word of God,
maombi
the prayers,
Ni pampu ya kujaza upepo uliopungua.
That is like a pump that gives life to you.
Pigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Leo utaondoka umejaa kwa jina la Yesu.
Today you will get out of this place breath.
Leo utaondoka umejaa kwa jina la Yesu.
Today you will get out of this place filled up.
Na wale waliofungua mioyo yao tayari hawataondoka na hayo matundu ya slow pancha, bali yatazibwa kabisa na upepo hautatoka tena kwa jina la Yesu.
And those who have already opened their hearts, they will never get again the holes of slow puncture. They will be healed and they will have breath in the name of Jesus.
Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Protect your heart very much, more than anything that you protect.
Methali 4:23. Kuliko vyote ulindavyo, linda moyo wako. Jamani, moyo,
Protect your heart.
hizi roho haina spare. Unapotunza mavitu
If you keep things in your heart,
unahatarisha maisha yako.
you make your life dangerous.
Ndio maana Biblia inasema hivi,
That's why the Bible says that
furaha ya Bwana
the happiness of God
ni nguvu zako mwenyewe.
is your own power.
Kuna wakati unatakiwa uitafute furaha kwa nguvu zako.
There's a time that you have to find happiness by your power.
Okay, umesha kwazika, moyo umejeruhiwa.
Or
Wengine wale ambao wana uwezo mzuri,
others, those who has the power, if they see that things that don't go, they carry their families and go outside the country and they go for holidays.
akiona vitu haviendi, anabeba familia nje ya nchi, ndo muda wa holiday, mpaka machangamoto yapite anarudi.
Unless all the challenges finish and they come back again.
Lakini kwa sisi ambao bado tunatafuta, machangamoto yakija, kwa kuwa hatuna hela ya holiday, tunakuja kanisani,
But for us who we are still finding ourselves out, if challenges come, because we don't have the money to go for holidays, we come to church.
afu Mungu anatufix pale.
Then the Lord heals us.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na hii ndiyo kazi ambayo
And this is the work that brought Jesus to the world.
ilimleta Yesu Kristo duniani. Ndio maana alitangaza kwenye Luka,
That's why he announced that the Holy Spirit is upon me, and he has anointed me
Roho wa Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema
to prophesy to the poor and
na kuwatangazia uhuru waliochukuliwa mateka.
to announce freedom to those who are taken into captivity.
Hilo ni andiko ambalo kila mmoja
That is the word that everyone knows.
analifahamu, Luka sura ya 4 mstari wa 18 19.
That is in Luke chapter 4, verse 16.
Hii ndiyo kazi ambayo Yesu ilimleta duniani.
This is the work that Jesus was brought into the world.
Lakini je, wangapi wanaijua kazi hii?
But how many knows this work?
Wangapi wanaijua kazi hii?
How many of you knows this work?
Ndio maana Yesu mwenyewe alisema,
That's why Jesus himself said that you will know the truth, and the truth will set you free.
mtafahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Kitu pekee cha kukuweka huru kwenye maisha yako
The only thing that will make you free into your life is to know the truth of the Lord.
ni kuijua kweli ya Kristo. Ukisoma kitabu cha Yohana
If you read in the book of John,
sura ya 8 mstari wa 32 hadi 36, Biblia inasema hivi.
chapter 8, verse 32,
Yohana sura ile ya 8.
John chapter 8,
Yohana 8:32 inasema, tena mtaifahamu kweli,
Ndiyo. Tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Yes.
Endelea pale.
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu,
Wakamjibu, sisi tumeokoka, sisi tuna dini zetu.
wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Wala hatujao watumwa wa mtu wakati wote. Watu wengi mtasemaje mtawekwa?
Nawe wasemaje mtawekwa huru?
Watu wengi wanajiona wako sawa.
a lot of people, they think that they are okay.
Hata ukiwahubiria wanakuambia sisi tuko sawa.
Even if you preach to them, they say, I'm okay.
Lakini ukiwachunguza hawako sawa.
But if you make fall upon them, they are not fine.
Endelea.
34. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi,
Wala mtumwa hakae nyumbani siku zote,
wala mtumwa akae nyumbani siku zote. Weka kitu moja, mwana ukaa siku zote.
mwana hukaa siku zote.
Mtu yeyote ambaye nafsi yake imekombolewa, anatamani muda wote awe kanisani.
Anyone whose soul is redeemed, they will wish to stay in the church every day.
Hata akifika kanisani
Even if they are in church, they don't wish to go away very fast.
atamani kuondoka haraka. Hicho ni kiwango kikubwa cha roho iliyoshiba.
That is the great level of the spirit that caught you.
Hawezi kulala bila kuomba.
They won't sleep without praying.
Wiki nzima hawezi kukaa hata bila kusoma neno.
They won't stay in the whole week without reading the Bible.
Huyo ni mwana.
That is the son.
Lakini ukiona unakaa usomi neno kanisani mpaka utume message.
But if you see that you sleep and you don't do anything or read the Bible,
Wewe sasa bado kuna utumwa mahali fulani.
you yourself alone, still there is a slavery inside you somewhere.
Inawezekana ni utumwa fulani wa kidunia, utumwa fulani wa majukumu ya dunia.
It might be a certain slavery of the world, a certain slavery of the works of the world.
Ukubali, ukatae, ufurahi, ukasirike, lakini ndio kweli.
You should agree it or not, whether you be happy or not. But that is the truth.
Mtu yeyote
Anyone
ambaye anaweza kuwa anayapa majukumu ya mwili nafasi ya kwanza, manake ni mtumwa juu ya majukumu ya mwili wake.
who can give priority to the world things, that means he is a slave over the things of the world.
Lakini yule ambaye ni mwana
But those who are the sons, they are also the same as the baby.
yuko sawa na mtoto. Unaweza ukashangaa mtu amepona kabisa, kapona hivi eh?
You may be surprised that someone is healed, totally healed.
Lakini unaanza kumfuatilia, wewe rudi kanisani, njoo kanisani,
But when you make follow-up, you start making follow-up that he should come to church.
njoo, umeenda wapi tena Bwana? Huyo sio mwana,
Then that is not the son.
ni mtumwa. Ndio maana akae nyumbani siku zote.
That is a slave. That's why he's not living in the house every day.
Muulize jirani yako, uko tayari kuwa mwana au mtumwa?
Ask your neighbor, are you ready to be a son or a slave?
Mwambie lakini usinipige kofi.
Tell your neighbor, but do not slap me.
Muulize, uko tayari kuwa mwana
Ask your neighbor, are you ready to be a son or a slave?
au mtumwa? Anasemaje? Mwana eh? Kwa hiyo atakuja tu mwenyewe yani kanisani. Hata asipoona ile clip ya matangazo atakuja.
If he is a son, he will come to church by himself without even seeing the posters or the messages.
Hata asipoona message. Bwana akupe neema ya kuwa mwana wa Mungu kwa jina la Yesu.
May the Lord give you the grace to be the son of God.
Bwana akupe neema ya kufanyika mwana kwa jina la Yesu.
May the Lord give you the grace to be the son.
Uanze kusikia ushurutisho usio wa kawaida.
Those who are being emphasized inside, those who are emphasized by the Holy Spirit.
Uanze kusikia Roho Mtakatifu anakusukuma. Haleluya. Hivi unafikiri sisi watumishi wa Mungu
You think we, the man of God, how many of you will cane you that you should go to the house of the Lord or pray?
ni nani anakushikia fimbo nyuma? Nenda mlimani. Amka uombe. Lala hapa kwenye sakafu. Kaa hapa.
That you should sit somewhere by being caned.
Asubuhi wakati nimeshtuka nikajikuta sehemu niliyolala. Nikaanza tu kucheka, nikamwambia hivi ni nani kwani kanipa hii adhabu? Nina na mkeka kabisa. Yaani utafikiri kuna mtu anakupeleka. Nimebeba mkeka, nimebeba mto, nimebeba na Masai. Naenda tu mwenyewe. Nafika pale natandika. Hakuna anayekuchukia. Yaani wale walevi wanaambiwa mateso bila chuki. Yaani pombe anakunywa mwenyewe, hakuna ila anateseka tena baada ya ulevi. Naweka mkeka. Naanza na nguvu zinaisha, sauti inakata. Namaliza nadondoka pale. Na usingizi. Hakuna. Sasa siuinuke uache ukalale. Ukiinuka haiwezekani. Mpaka yani kama katoto kadogo kameshikilia andazi kubwa, mdomo wake ni mdogo, kanalia nalo, tusiuweke chini. Leta tukusaidie, hataki. Kunywa chai kidogo usikabwe, hataki. Sasa uache, hamna. Ndivyo huwa tulivyo. Kwa nini? Sisi ni watumwa wa Kristo, lakini ni wana wa Mungu. Ndio maana tunatamani kukaa nyumbani siku zote. Leo Mungu akupe neema ya kukaa nyumbani siku zote kwa jina la Yesu.
Today, may the Lord give you the grace to abide in his house forever.
Leo Mungu akupe neema ya kukaa nyumbani siku zote kwa jina la Yesu.
May the Lord give you the grace to abide in his house forever.
Na nikwambie tu, kukaa kwangu hapa wiki hapa sio bure.
And I should tell you, for me to live into this place, it's not for free.
Nilikuwa namsihi Mungu, Mungu, huu mwaka kabla haujaisha
I was asking God that before this year ends, That he should raise to me the people
niinulie watu ambao watakuwa wakibeba mzigo
who can carry the burden
bila kushurutishwa, wasiohesabu gharama, wasiohesabu mvua, jua, nauli, njaa, kuliombea kanisa.
without being told. They should not count the things that should be done, the expenses of the world, to pray for the church.
Na kingine, Baba, inua watu
And the other thing, he should raise to me the people
watakaofanya kazi ya Mungu
who will do the works of the Lord without being told by anyone.
bila kushurutishwa na mtu yeyote. Ukisoma vizuri hii habari ya Yohana, utagundua watu wengi wanateseka kwa sababu hawajui kweli,
If you read in the story of John, you'll recognize that a lot of people suffer because they don't know the truth.
na pia wanaojua kweli
And those who know the truth,
wanadharau vifungo vyao.
they despise their bonds.
Hakuna tatizo linaloanzaga pu kuwa kubwa.
There's no problem that comes out rapidly.
Unaanza kuotaota ndoto,
You get dreams
unaanza kuona kuna vitu fulani kadha wa kadha vinaanza kutokea,
and see that there are things that start happening.
unaanza kuona mapishano.
You start seeing
Kuna dalili fulani huwa zinaanza, lakini shetani
there are certain things that start happening, but what the devil does,
anachokifanya ili kututeka nafsi zetu na kuteka mali zetu, anawapa uzito.
what he does, so that they should take our souls and our riches, they make us to experience a heavy heart.
Unashangaa, unagundua hapa hatuko sawa hapa,
You get to be surprised that we are not normal at this point.
lakini kila mtu anasema hamna,
But everyone says that there's nothing.
no,
No, there's something.
mimi simfuati huyu. Kwanza kaniuzi Frank leo, simsemeshi na simuombi msamaha. Inaanza wakati ule ambao mnasema hatusemeshani, vitu pole pole vinaharibika. Yaani shetani huwa ni kama mjanja, anamomonyoa mchanga kwenye tofali. Unajua likiwa tofali inafanya hivi kidogo, sio rahisi kujua kwamba hii tofali inaenda kuvunjika au sio kweli. Anamomonyoa, anamomonyoa mpaka mshtuke, kaisha attack, kaisha momonyoa donge kubwa, tofali tayari lina jino liko nje. Kila kitu tunadharau vifungo, ndugu zangu. Viburi vya uzima, pride. Yes, I'm somebody. Mimi ni fulani, mimi ni hivi. Ndugu zangu, ukiweza kutunza
My dear friends, if you're able to protect your happiness, your love, your humanity, you start seeing things going up.
furaha yako, upendo wako, uaminifu wako, utu wema wako, utaona vitu vinaenda kwa namna ya ajabu. Lakini adui ameficha kwenye hii kitu kudharau.
But the enemy has hidden what you have.
Nikusomea kitabu cha Isaya
Even if you read the book of Isaiah 28:22,
28 mstari wa 22. Usidharau vifungo vyako visije vikakazwa. Wengi tumeingia kwenye matatizo
a lot of us get into problems because of using the bonds.
kwa sababu ya kudharau vifungo. Mwisho wa siku vimekazwa.
At the end of the day,
Haleluya. Matatizo makubwa
all the great problems are caused
yamesababishwa na kudharau dharau vitu vidogo vidogo.
by despising the small things.
Soma Isaya 28 mstari wa 22.
Isaya 28 mstari wa 22, nao unanena, basi sasa msiwe watu wenye kudharau,
Ndiyo. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau,
vifungo vyenu msije vikakazwa.
vifungo vyenu visije vikakazwa.
Maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari za hukumu itakayotimizwa, naye imekusudiwa, itakapoipata dunia yote pia.
Nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, hukumu itakayotimizwa nayo imekusudia. Unaona, yapoipata dunia yote. Watu wengi wanaingia kwenye matatizo, mataifa mengi yanaingia kwenye matatizo kwa sababu wanapata message, hawafanyii kazi, wanadharau.
A lot of people get into problems. A lot of nations get into problems because they get messages. They don't work on them, they just despise them.
Unaona, hata hapa leo
Even if you see today, I have given a prophecy over the nation to
nimetoa unabii juu ya taifa, juu ya uchaguzi, to the election,
the election
kwa ajili ya kuomba.
so that we can pray.
Na nikasema siku 10 hizi
Then I say, these 10 days,
jaribu hata kubadilisha ratiba zako.
try even to change your timetable.
Usipende kukaa kwenye makundi makundi ya watu muda mrefu mpaka usiku.
Do not like to live into mobs with people till in midnight.
Badilisha.
Change.
Na nimesema kesho tuje tuombee taifa.
And I say, tomorrow we should come and pray for the nation.
Lakini unaweza ukashangaa hatutokei.
But then you'll find we don't come to church.
Na ikitokea shida
And if there comes a problem,
nasema oh.
we start saying things.
Anasema nimeshatangaza kwa habari ya hukumu itakayoipata mataifa yote na dunia yote.
They say that I have already prophesied of.
Unafikiri hata corona unabii au kutoka kabla?
You think even corona.
Ulitoka. Mataifa tena mataifa yale masomi. Mungu akamwambia we, wakati wa Nuhu ilikuwa cha mtoto. Kila kitu kinachotokea duniani sio kwa bahati mbaya, lazima kuna mtu ana message ya hicho kitu. Biblia inasema hivi, sitafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wangu manabii siri yangu. Leo hasa katika taifa letu tunamshukuru Mungu kidogo afadhali. Lakini ukienda ukisema mimi tena, mimi mchungaji, mchungaji. Mimi nabii, ndio wale matapeli. Hatuwezi kufunga mdomo. Sio kila mtu
It's not that every person
ambaye ameitwa kuwa mtumishi wa Mungu kama nabii ni tapeli.
who is called to be a man of God is the prophet, is someone who takes people's things.
Ndio nyie matapeli, ndio nyie watafuta hela. Ndio nyie wezi.
They start saying that they're thieves and they start lamenting.
Mwizi kakuibia nini?
Okay, he's a thief. What did he steal from you?
Mwizi anayekesha anaomba. Basi huo ni wizi mzuri wa kukesha na kuomba.
A thief who stands up all night and prays.
Watu ni wepesi kuhukumu, ni wepesi kutukana watumishi wa Mungu. Watu hawana woga, hawana nini, wanatukana tu. Leo huyo manabii wezi wezi, kuna watu walikuwa wanavuta bangi, yule kule kijana yule, simama. Leo anavuta bangi, mlevi, pombe, simama. Leo anaendelea kufunguliwa, anaacha kimoja baada ya kingine. Watu wanapona.
People get healed.
Wanasema hivi, usitukane mamba kabla hujavuka mto.
They say that.
Au wanaotutukana wengi, kumbuka wanatakiwa kuvuta mto, kuvuka mto. Wote wanaotutukana, mimi ndo mlinzi wa mto, ili wale mamba ni waruhusu wakushughulikie au ni wanyamazishe, na unatakiwa uvuke. Kwa hiyo waambie waongee kidogo kidogo. Hujafa hujaumbika. Huyu tapeli, huyu mwizi, nabii wa uongo, unaweza ukajikuta siku ya siku uko mbele yake. Au sio kweli ndugu zangu? Au sio kweli? Yes. Kuna watu tulijikuta mahali tusipotegemea. Pa Rolinga huyu hapa ulishamtukana kweli, nabii wa uongo, nabii mchwara, mwizi, tapeli, ndo huyu hapa. Kwa sababu ya Kristo na kuombea tu. Pigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Wangapi hawako tayari kudharau vifungo vyao?
How many of them are not ready to despise their bonds?
Uwe serious
You must be serious with anything that you see that the problem is getting to start.
na chochote unachokiona kama tatizo linaanza. Ukifuatilia watu wengi wameingia kwenye matatizo,
If you make into follow-ups, a lot of people get in problems.
wamefungwa
They are kept in bonds because of despising the bonds.
kwa sababu ya kudharau vifungo. Isaya 42 mstari wa 7
In the book
na 22 anasema hawa ni watu.
42,
Watu gani? Waliofungwa, waliofichwa kwenye magereza, hakuna asemaye rudisha. Mstari wa 7 na 22. So
Isaiah chapter 42, verse 7
and 22.
and 22, to open eyes of the blind, to free captives from prison,
Yes. Na yafungua macho ya vipofu.
to free captives from prison, and to release from the dungeon those who sit in darkness.
Yes. Amen. 22.
Verse 22, but this is a people plundered and looted, all of them trapped in pits, Or hidden away in prisons.
Yes.
They have become plunder, who no one to rescue them.
To rescue them.
They have been made lot, with no one to say, send them back.
Amen. Amen. I'm here to rescue you and I'm here to set you back. Soma Kiswahili.
Isaya 42 mstari wa 7 na unasema kuyafunua macho ya vipofu.
Ndio. Macho ya vipofu, kuna watu hawaoni. Yuko kwenye tatizo, namwambia una shida bwana, anakwambia hamna, mimi niko sawa. Mungu afungue macho ya vipofu, iwe ni ndugu zako, jirani zako, wapate kuona hali inayoendelea, wakimbilie kanisani kwa jina la Yesu. Ehe.
Kuwatoa gerezani waliofungwa,
Kuwatoa gerezani waliofungwa,
kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa watolewe.
Yes.
Leo kila aliyeketi gizani kwenye nyumba ya kufungwa, hiyo nafsi iliyoketishwa gizani kwenye nyumba ya kufungwa, ninaitoa gizani kwa jina la Yesu.
Today, everyone who was kept in darkness, in the house of the bond, that soul in the darkness, in the house of the bond, I take it back in the name of
Amen.
Ninaitoa gizani kwa jina la Yesu.
Jesus. I back in the name of Jesus.
Amen.
Ehe.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Hao waliofungwa wako gizani, wameibiwa na kutekwa,
Wote wamenaswa katika mashimo.
wamenaswa katika mashimo,
Wamefichwa katika magereza.
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo,
Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
wala hapana okoaye, wala wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wala hapana asema irudisha.
Yes.
Umeona? Hiki ndicho anachozungumzia Isaya,
This is what Isaiah speaks about,
na ndicho kinachofanywa na shetani na mawakala wake.
and is what the devil does and all his agents.
Baada ya kuwa amepiga ufahamu kadharau vifungo, anakuweka kwenye chumba cha siri, anakuficha kwenye chumba cha siri, anakutunza kwenye chumba cha siri. Baada ya kuwa amepumbaza ufahamu wako,
After taking away your brain, he takes you to the place of the hidden.
anakuficha mahali pa siri, anaanza kukutesa, anaanza kutumikisha,
He starts making you suffer, and he started to make you as a slave.
na kila ukitaka kutoka anakuwinda akurudishe.
And if you want to take yourself out of there, they take you back.
Ndio maana Biblia inasema shetani yuko kwa ajili ya mambo matatu:
That's why even the Bible says the devil is there for three things: to steal,
kuiba, kuharibu
to destroy, and to kill.
na kuua. Lakini Yesu
But Jesus,
alikuja akiwa ameyakombaini haya yote,
he came while he combined all those things.
kuja kuokoa na wawe na uzima tele.
He came to save, and you should have a life to live.
Yohana 10:10. Yohana sura ya 10 mstari wa 10.
John chapter 10, verse 10.
Yes.
It states that
Yes.
the thief comes only to steal and kill and destroy.
To steal, kill and destroy.
To kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full.
Ndo kazi yake. Of life. To steal,
Kill and to destroy.
kill and destroy. Ndo kazi ya adui. Shetani anakuonyesha onyesha peremende. Njoo, njoo, kumbe anakusogezea gizani. Njoo, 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 njoo. Akisha kuingiza kwenye chumba cha siri cha giza, anakunyonga. Na wale ambao hawajafikiwa muda wa kunyongwa wanalindwa kwenye gereza. Wala hapana asemaye rudisha, wala hapana aokoae. Leo nasema rudisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Today, say,
Rudisha kwa jina la Yesu.
Amen.
take it back in the name of Jesus.
Kila nafsi irudishwe kwa jina la Yesu.
Every soul should be taken back in the name of Jesus.
Amen.
Nataka nimalizie,
And to finalize up, then we start to pray.
alafu tuingie kwenye maombi. Tushushe moto.
We should bring down the fire.
Wangapi wako tayari kurudisha ndugu zao kama sio wao?
How many of you are ready to bring back their relatives?
Wangapi wako tayari kurudisha familia za marafiki zao kama sio wao?
How many of you are ready to bring back the families?
Utaomba kwa mzigo.
You should pray with all the heaviness.
Amen. Kuna vyanzo sasa
There are sources
ambavyo vinafanya watu wachukuliwe nafsi zao au wafanywe mateka.
that make the people's souls to be taken into captive.
Chanzo kikubwa kikuu,
The first main thing,
chanzo kikubwa kikuu Kinachowafanya watu wengi wachukuliwe mateka
That makes someone to be taken to captive are the mistakes or the sins,
ni makosa au maovu au dhambi, iwe yametendeka leo na wewe au yalitendwa na kizazi cha nyuma.
whether they're being done today by you or in the past generation of you.
Angalia kitabu cha Maombolezo
If you read in the book of
sura ya kwanza mstari wa 5. Maombolezo. Maombolezo. Baada ya Yeremia pale Maombolezo kabla ya Ezekiel. Soma Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 5. Nisomee.
Lamentations chapter 1 verse 5, it states that
Yes. Yes.
her foes have become her masters, her enemies are at ease.
Yes. Mm-hmm.
The Lord has brought her grief
Yes.
because of her many sins.
Amen.
Her many sins.
Amen. Peace. Soma Kiswahili. Maombolezo sura ya kwanza, please soma. Sura ya kwanza Maombolezo mstari wa 5. Ngoja nisome haraka.
Maombolezo ya kwanza sura ya kwanza aya ya 5 na inasema, watesi wake wamekuwa kichwa,
Ndiyo. Watesi wake wamekuwa kichwa. You can
adui zake hufanikiwa,
fikiria, anasema watesi wake wamekuwa kichwa. Leo watesi wetu wametutawala, wamekuwa vichwa. Adui wamefanikiwa.
The enemies have succeeded by that.
Endelea.
kwa kuwa Bwana amemtesa kwa sababu ya wingi wa makosa yake.
Bwana amemtesa. Kumbe kuna vitu Mungu huwa anaviruhusu
Then there are things that God lets them come because of the greatness of our sins.
kwa sababu ya wingi wa makosa yetu. Hiki ndio chanzo kikubwa cha kuchukuliwa kwenye utumwa, cha kutekwa nafsi zetu.
This is the main source for us to be taken into captivity, for being taken into captivity of our soul.
Ni makosa tunayoyatenda leo au makosa yaliyotendwa zamani.
These are the mistakes that we do today, or the things that were done in the past generations.
Malizia.
Watoto wake wadogo wamechukuliwa mateka
Watoto wake wadogo wamechukuliwa mateka
mbele yake huyo mtesi.
mbele yake huyo mtesi.
Yes.
Umeona? Watoto. Leo sisi ni watoto.
Children. Today we are the children.
Kuna wazazi waliopita
Their parents who passed away, who made mistakes.
waliofanya makosa. Leo sisi tumechukuliwa mateka.
Today we are taken into captives.
Leo nafsi zetu zimetekwa, kazi zetu zimetekwa, elimu zetu zimetekwa, ndoa zimetekwa, nafsi zimetekwa kwa sababu ya makosa ya kale.
Today our souls are taken into captives. Our works are taken into captives. Our education is taken into captives. Our marriages, our souls, because of the past sins.
Yes, unaweza usiamini.
You might not believe that.
Utanielewa wiki ijayo.
You will understand me in the coming week.
Muombe Mungu akupe neema ya kuhudhuria.
Ask the Lord to give you the grace to attend the coming service.
Somo langu linaitwa kuvunja roho za mipaka zitokanazo na makosa yaliyofanyika jana. Na ni ibada ya kuvunja mipaka, kuvunja mipaka kwenye maisha yetu. Kwa ibada ya kuvunja mipaka kwenye maisha yetu. Lakini somo linaitwa kuvunja mipaka iliyosababishwa na makosa yaliyofanywa jana.
It is the service of destroying all the setback spirits that were being brought by the past mistakes and generations.
Siku na mtu ananielewa. Nikupe mfano wa kosa la jana.
I should give you one example of the past generation's mistake.
Ni kwa habari ya Ibrahimu.
In the story of Abraham,
Ibrahimu alimwacha Mungu kwa miaka 13.
Abraham left out God for over a long time.
Ile miaka 13 akakutana na mjakazi wa mke wake
For those 13 years, he met his slave, his wife's slave.
anaitwa Ajili. Akaingia kwake kwa ajili.
Then he went into his slave.
Akazaa mtoto anaitwa Ishmaeli
Then she bore Ishmael
kama mtoto wa kwanza.
as the first child.
Lakini kilichotokea,
But what exactly happened
Ishmaeli hakutawala kama mtoto wa kwanza.
is that Ishmael was not there as the firstborn.
Akamfukuza yeye na mama yake.
Then he sent them away, him and his mother.
Baada ya mkewe kusema, baada ya Isaka kuzaliwa akasema Bwana huyu alisumbuka, akamfukuza yeye na mtoto wake.
After Isaiah was born, then he sent them away.
Wakaenda sehemu moja huko
Then they went into far land,
ambayo ni kizazi cha Palestina cha leo.
where is the generation of the Palestinians today.
Tayari ni vita mpaka leo kwa Israeli na Palestina.
That is why there's a war between Palestinians and Israel till today.
Hilo ni kosa la kwanza.
That is the first mistake.
Kosa la pili, akazaliwa Isaka huyo.
The second mistake is Isaiah was born. Isaac.
Isaka baada ya kuzaliwa
After Isaac was born,
akapewa urithi,
he was given inheritance.
baadaye ya mtoto wa kwanza akapewa yeye wa pili.
Instead of the first son to be given the inheritance, the second was given.
Kosa lililofanyika pale liligharimu kizazi chote cha Ibrahimu.
The mistake made the whole generation of Abraham to suffer.
Na Isaka
But Isaac
akazaa watoto wawili mapacha
gave birth to the two twins,
ambaye ni Esau na Yakobo.
who is Esau and Jacob.
Yakobo ndo akatawala, akachukua nafasi ya urithi.
Jacob became the master and took the position of the inheritance.
Yakobo akawazaa kina Rubeni
Then Jacob gave birth to Reuben and his brothers, till the fourth son was called Judah.
mpaka mtoto wa nne aliitwa Yuda. Yuda naye kuna makosa alifanya.
Judah, then the mistakes that he did.
Lakini nirudi kwa Yakobo.
But coming back to Jacob,
Yakobo aliyekuja kupata utawala ni mtoto wa 12 ambaye alizaliwa na mama mtoto wa kwanza wa Rachel ambaye aliitwa Yusufu.
Jacob's son who came to take the inheritance was the first son of Rachel, who was Joseph.
Na Yusufu ndo baraka zikaenda kwake.
And after Joseph, there came the blessings.
Lakini hapa akina Ruben wakina nini, kuna mambo ya laana laana na nini hapa yalitokea.
But all Reuben and his brothers, they did not inherit anything.
Hawakurithi. Yusufu akazaa watoto
Joseph gave birth to children, who is Manasseh and Ephraim.
Manase na Efraimu. Wakati anamuita baba yake awabariki watoto wake, baba njoo, baba mzee Frank njoo ubariki watoto,
While he was calling his father to bless the children, so that he can bless the children, then he exchanged his hands.
akabadilisha. Wa kwanza akapewa nafasi ya pili, wa pili akapewa nafasi ya kwanza.
The first was given the second position, and the second one was given the first.
Manase wa kwanza hakutawala, akatawala Efraimu.
Manasseh the first was not the master, but the second was the master.
Sasa ukiangalia hiki kizazi,
But if you see this generation,
Manase,
Manasseh,
unaenda kitabu cha Mwanzo hiki,
in the book of Genesis, in the book of Exodus,
Kutoka, Kumbukumbu la Torati, mambo ya Walawi, si wa Yoshua, Waamuzi, mpaka unafika kwenye Waamuzi unamkuta mtu mmoja anaitwa Gideon.
in the book of Deuteronomy, in the Leviticus book,
Gideon alizaliwa na uwezo na kipawa,
Gideon was raised with power,
na Mungu alikuwa amemwandaa Gideon
and God prepared Gideon
kuwaokoa wana wa Israeli na mkono wa Midian.
to save the Israelites from the Midianites.
Majibu anayompa malaika Gideon, majibu anayompa yule malaika, anamwambia hivi, nitawaokoaje wana wa Israeli
But the answers that he gives to the angels, he says that, how will I save the Israelites
wakati ukoo wetu
while our clan
ni ukoo maskini sana katika Manase?
is the poorest clan in Manasseh?
Kwa umaskini wa Gideoni ulitokana na makosa ya kizazi cha kwanza, cha pili, vizazi vilivyokuwa vimepita, mpaka Gideoni leo anakuwa maskini na anakuwa dhaifu kwa sababu ya makosa yaliyotendeka.
But the poverty of Gideon came because of the mistakes and the poverty of all the past generations. Till today, Gideon was poor, was then less powerful.
Sema Sunday service, mipaka lazima ivunjike. Toa mawazo yako kwenye mambo ya Tamari na Amnoni na mambo hayo mengine. Nikamilishe kwa point ya mwisho.
I should summarize with the last point.
Point ya pili ni kukosa maarifa juu ya mambo ya rohoni.
The last point is to not have knowledge into the spiritual world.
Isaya 5 mstari wa 13. Kukosa maarifa. Cha kwanza ni dhambi, makosa ya nyuma, dhambi.
The first thing is sin.
Na ndo hapa nimepatia hiki nilichokueleza cha mambo ya Tamari na kadhalika.
And here is where I explained to you about Tamar and her generation.
Lakini cha pili ni kukosa maarifa
But the thing is to not have knowledge
juu ya mambo kama hayo.
into the spiritual world.
Isaya 5:13.
Isaya 5:13 nayo inanena, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka
Ndiyo. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka, sio watu wa shetani, wa Mungu. Kwa sababu hiyo ya kudharau vifungo, watu wamechukuliwa mateka.
kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana.
Kwa kukosa kuwa na maarifa. Wana njaa. Umeona? Kwa sababu ya kukosa maarifa Kwa sababu hiyo ya kudharau dharau tumechukuliwa mateka. Wenye cheo hawana kazi, wasomi hawana kazi.
Those people with positions do not have jobs.
Anasema wenye cheo wana njaa
Those who have positions are in hunger.
na nini, wana kiu. Wenye cheo
Wenye cheo wana njaa na wengi wao wanaona kiu sana.
ndio, na wengi wao wanaona kiu sana. Watu wamekauka leo, hata ujikaze imekauka.
Today people are thirst, even the works are into thirst.
Kwa nini? Kwa sababu uko
Why? Because of the clan.
kudharau vifungo, watu hawana kazi, hawana nini.
To despise the bonds.
Sasa unajua nini kinaenda kutokea leo?
Then do you know what is going to happen today?
Nini kinaenda kufanyika?
What is going to be done?
Yote hayo nimekuelezea, waliochukua nafsi, walioteka mali zetu,
All this I have explained to you of those who are taken into captives of their souls, is that everyone who was taken into captives and their souls, or has taken you into captives of your riches,
ni kwamba kila mtu aliyechukua mateka nafsi yako ama kuchukua mateka mali yako, jawabu lake liko hapa.
all the answers are into this place, into this book of Isaiah chapter 5 verse 13.
Isaya 17, 13 na 14. Yaani haya maneno ukiyasoma kwa bidii
That if you read those words carefully,
ndio kinaenda kutokea kwenye maisha ya waliokuteka na kutesa.
that is what is going to happen to the lives of your enemies.
Isaya 17
Isaiah 17,
mstari wa 13 wa 14.
verse 13 and 14.
Isaya 17, 13 na 14 anasema, mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Ndio. Umeona? Mataifa wanaunguruma. Wale waliotuteka, mataifa wasio na Mungu wanaunguruma, wanatisha kama ngurumo ya maji mengi.
Those who have taken into captive are roaring.
Ehe.
Lakini atawakemea
Lakini atawakemea.
nao watakimbia mbali sana.
Leo naenda kuwakemea wanaokungurumia kuiteka nafsi yako, nao watakimbia mbali sana.
Today I will go and rebuke all those who make you suffer, and they will flee away from today 18.
Kuanzia tarehe ya 18 leo, wote mataifa wanaoiungurumia nafsi yako, wanaoungurumia mali zako, wanaoungurumia uzao wako, ninaenda kuwakemea kwa jina la Yesu, nao watakimbia mbali sana kwa jina la Yesu.
All those nations who are taking your riches, those who are taking out all your property, I'm going to rebuke them in the name of Jesus, and they will flee away in the name of Jesus.
Amina.
My Lord, my Lord. Sikiliza, nimekufundisha mambo ya nafsi na walivyotekwa.
Listen, I have taught you all about the soul and those who are taken into captive.
Umesikia kabisa habari ya Bwana na yamkini umetiwa hofu, lakini jawabu nililonalo ni hili nalomalizia saa hii, kwamba wataunguruma kwa ajili ya faida yako, wataunguruma kwa ajili ya kuteka nafsi yako, wataungurumia ndoa yako, wataungurumia afya yako.
You have heard of the story of the Lord that you fear, but what is there to tell you is what I'm finishing, is that they will roar because of what you have. They will roar because of taking your soul. They will roar for your health and your family.
Lakini Bwana anaenda kuwakemea, anaenda kuwakemea, anaenda kuwakemea, na wakishakemewa hawatakimbia mbali kwa jina la Yesu.
But the Lord is going to rebuke them. The Lord will rebuke them. The Lord will rebuke them. After being rebuked, they will flee away in the name of Jesus.
Amen.
Tulia kidogo, hilo pigo la kwanza. Leo Bwana atawakemea na watakimbia mbali kwa jina la Yesu.
And they will flee away in the name of
Amen.
Nakwambia kuna mtu mmoja Mungu anaenda kukemea adui zako na watakimbia mbali nawe kwa jina la Yesu.
Jesus. I tell you, there is a person that the Lord is going to rebuke your enemies, and they will flee away from you in the name of Jesus.
Amen.
Mwambie jirani yako hilo namba moja.
Tell your neighbor that is the first thing.
Mwambie tulia tulia kidogo. Namba mbili.
Narudia.
Usirudie, naendelea.
Watafukuzwa kama makapi milimani mbele ya upepo,
Watafukuzwa kama makapi milimani mbele ya upepo.
mbele ya upepo, na kama mavumbi vuruvuru mbele ya tufani.
Nakwambia hivi, watafukuzwa kama mavumbi vuruvuru. Maadui zako waliokusanyika kwenye vikao vyao wanatawanyika na kufukuzwa kama mavumbi vuruvuru kwa jina la Yesu Kristo, na watafukuzwa milimani kama makapi kwa jina la Yesu.
I say your enemies who have met, they will be driven before the wind like the wind and like the chaff, and they will be driven away into the hills.
Narudia tena,
I repeat again.
wamejikusanya, ni wengi kama mavumbi,
Those who have met are as many as the dust.
ni wengi kama mavumbi,
They are as many as the dust.
wamepatana wengi kabisa, wanakutisha,
They have come together and have risen up to you.
wanaunguruma juu ya maisha yako na watoto wako,
They are roaring over your family and your life.
lakini watafukuzwa vuruvuru kama mavumbi ya tufani.
But they will be driven before the wind like the chaff.
14.
Ndio
Wakati wa jioni, tazama kuna hofu.
wakati wa jioni, ukikaribia usiku wanakuletea ndo vichomi vinaanza, ndo hiki kinaanza, ndo wanakuambia pressure imeongezeka, ndo sijui nini nini imeongezeka. Jioni wanakutia hofu kwa sababu wanajua usiku wanataka kukutesa. Watu wengi matatizo huwa yanaanza kuwa makubwa jioni.
A lot of people's problems start Becoming great in the evening.
Usiku mzima atateseka.
The whole night they will suffer.
Jua likichomoka tu yuko sawa.
If the sun rises, they're okay.
Likizama tu ameanza
But if it sets, they start being sick.
nini mama, tena vimeanza. Jioni wamekutia hofu.
In the evening, they bring you fear.
Nataka nikwambie wote waliokutia hofu na kuteka nafsi yako wakati wa jioni, kwa sababu wao wana ujuzi wa kuwateka na kuwaficha kwenye vyumba vya gizani.
I want to tell you all those who brought you fear and taken your soul to captive, because they have knowledge of taking you to the darkness.
Lakini nini kinaenda kutokea waliokuteka jioni na kukuweka kwenye chumba cha siri?
But what will happen to those who have taken you into captive?
Nini kinaenda kutokea?
What is going to happen?
So
Na kabla ya mapambazuko hawako.
yani hivi walizoea kukutesa kwenye ndoto, kukulisha vyakula, kukuletea nyama za watu, kukuletea vitu vya sumu.
They were used to make you suffer in dreams, to bring you food, to bring you people's meat, to bring you soup in the dreams.
Ikifika tu jioni wanaanza kushughulika na maisha yako.
But when it reaches the evening, they start dealing with your family.
Habari njema nilionayo, kabla haujakucha huo usiku, kabla haijafika asubuhi, watatoweka wao kwa jina la Yesu.
But the good news that I have for you, before it sets up, before it reaches the morning, they will flee away in the name of Jesus.
Amen.
Nasema kabla ya asubuhi ya kuja kucha, watatoweka wao kwa jina la Yesu.
I say before the morning comes, they will flee away in the name of Jesus.
Watatoweka wao kwa jina la Yesu.
They will flee away in the name of Jesus.
Hilo ndilo fungu lao watutekao, na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu.
Hilo ndo fungu lao. Hilo ndo fungu lao watutekao. Na nini?
Na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu.
Na nini?
Ajali yao.
Na nini tena? Rudia tu hivyo hivyo.
Na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu.
Na nini tena? Na nini tena?
Na ajali yao
Wanaofanyaje ajali?
watutekao
Wanaoteka nini?
mali zetu.
Rudia tena.
Asema hilo ndilo fungu lao watutekao, na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu.
Ndiyo. Na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu.
Mali zetu.
Leo siongelei kwa habari ya uhuru wa nafsi peke yake, bali naongelea pia habari ya uhuru hata wa mali zako.
Today I'm not speaking of the freedom of your soul, but I'm speaking of the freedom of your properties.
Kuna watu wanang'ang'ania mali zako, wameteka mali zako.
There are people who are holding your property. They have taken.
Kuna ajali ya kiroho inaenda kutokea,
There's an accident in the spiritual that
Amen.
lazima waachie mali yako.
will happen. They must bring back your properties.
Amen.
Madam wewe ndio mmiliki halali wa hiyo mali,
That because you are the owner of those things, you are the owner of those properties.
wewe ndio mwenye hiyo mali. Nataka nikwambie hivi,
I want to tell you that
wamekuja kukuteka by mistake.
they came to take you into captivity by mistake.
We fire him by mistake. Hallelujah.
Amen.
Kama wamekuja kukuteka wewe, anasema mhubiri mmoja akasema hivi, we attack me by mistake, I fire you by purpose.
If they came to take you into captive,
Kama kuna mtu wameteka mali zako, sasa naongelea mambo ya mali sasa hivi, nafsi imeshawekwa huru na naamini imewekwa huru.
if there is any one of you that your properties have been plundered, I'm speaking of your properties. Your spirit is free now.
Naongelea kwa habari ya vitu vyako unavyomiliki ambavyo vimetekwa na adui zako, habari ya vitu vyako vilivyochukuliwa, vilivyotekwa na wanyang'anyi.
I'm speaking of your properties that have been plundered by your enemies, of your things that are taken and being plundered by your enemies.
Kila aliyeteka vitu vyako, ninaachilia ajali kwenye ulimwengu wa roho.
Everyone who has plundered your property, I leave out the accidental accident in spirit.
Ninaachilia vitu vyako viachiliwe kwa jina la Yesu.
I let all your things to be brought back.
Amen.
Vitu vyako viachiliwe kwa jina la Yesu.
All things should be
Amen.
Vitu vyako viachiliwe kwa jina la Yesu.
brought back in the name of Jesus. All things should be
Amen.
Vitu vyako viachiliwe kwa jina la Yesu.
brought back in the name of Jesus. All things should be brought back
Amina.
Vitu vyako viachiliwe kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. All your properties should be brought back in the name of Jesus.
Amina.
Yeyote aliyeteka cheo chako, ambaye ameteka ndoa yako, ameteka uchumi wako, ameteka tumbo lako la uzazi, ameteka kazi yako, aiachilie kwa jina la Yesu.
Anyone who has plundered your position, those who have plundered your marriage, those who have plundered your economy, those who have plundered who have plundered your job, they should bring it back in the name of Jesus.
Yeyote aliyeteka mkataba wako mpya wa kazi, cheo kipya cha kazi, leo tarehe 18, cheo chako kiwe huru, nafasi yako iwe huru.
Anyone who has plundered your position should be free. Your position should be free.
Pokea uhuru kwa jina la Yesu.
Receive freedom in the name of Jesus.
HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.